Mama, huu msichana yuko wapi? Analeta mchezo? Hapana mwanangu, nilikuwa nakufuata nikuambie nenda kazini. Ameomba msamaha na ameomba tumpatie muda wa kuweza kujifunza. Nimekubaliana naye. Hebu tumpatie muda. Yawezekana labda alifanya vile kwa sababu alikuwa ajui. Tumwache kwanza, niendelee kumsoma taratibu, na kama kutakuwa kuna vitu vingine vya tofauti, basi nitambeba na kuweza kumfukuza huko nje kama nilivyomfukuza Maria, kwa sababu mimi sikai na upuuzi. Lakini mama, una uhakika? Mimi nadhani hii kazi tungeimaliza sasa hivi. Hili swala la kumwacha huku ndani alafu akaja akakufanyia kitu kibaya, sijui kama nitaweza kujisamehe. Helen, najua unanijali sana mama yako, lakini huyu msichana hawezi kufanya kitu chochote. Hawezi kufanya kitu chochote. Unafikiri kwamba hajui huku ndani ni kwa watu wazito? Anajua ni kwa watu wazito. Hebu acha nimpatie muda, na hata hivyo akiondoka, nani atakayenisaidia hapa? Unamwona kaka yako hata kukaa nyumbani akai, anakuja tu na kula kama hotelini na kuondoka na kwenda kuzurura, anakuja tena kulala. Nitapata shida mwanangu, hakuna mtu ambaye atanisaidia hapa. Nihangaike, nivurugane na usafi wa nyumba, nipike, ni bora nimfundishe. Sawa mama, kama unasema hivyo, lakini kwa kweli mimi nilikuwa sikubaliani nalo kabisa, kwa sababu simwamini huyu msichana na vile anavyotoa macho, yaani ni wa tofauti kabisa. Lakini kwa sababu umesema kwamba utapata shida, wacha tu nimwache. Ukiona anakuletea changamoto yoyote mama, itabidi unipatie taarifa kwa haraka sana, tuweze kumuondoa hapa. Hataweza hata siku moja kuweza kukufanyia vituko tena. Hatuwezi kukaa naye kwa muda mrefu, kwani ni ndugu yetu. Tuna uwezo wa kupata msichana wa kazi mwingine. Watu wengi wanatamani kuja kufanya kazi kwa watu kama sisi. Nimekuelewa mwanangu, lakini hata hivyo kubadilisha wasichana wa kazi, leo huyu kesho yule, sio kitu kizuri. Wewe nenda tu kafanye kazi mwanangu, mimi nitamwangalia kwa ukaribu zaidi, na kama kutakuwa na changamoto yoyote, basi tutajuzana na tuweze kujua namna gani tunaweza kulitatua hili. Lakini kwa sasa hebu niache niendelee kumwangalia, maadamu ameomba msamaha, basi wacha niendelee kumwangalia. Na mwanangu, pole sana kwa kuweza kukusumbua kutoka huko ulikotoka na kuja mpaka hapa. Sawa mama, basi ngoja mimi niende nikaendelee na kazi. Nikutakia uwe na mchana mwema, na chochote kikitokea usiache kuniambia. Okay mami? Sister, vipi? Mbona unaonekana kama mtu mwenye uchungu? Una shida gani? Unajua nimekuja kukuona wewe hapa.
Niko poa tu Jose, ni siku tu haijawa nzuri. Vipi, unaendeleaje za masiku?
Kazi zimekuzidi? Mimi ndio maana sitaki kufanya kazi katika kampuni kama hizi za watu ambao mnajuana. Maanake watakulimbikizia kazi kwa sababu wanajua huna mahali pengine pa kwenda. Haya, hicho sio kilichonileta hapa dadangu. Nimekuja hapa kwa sababu nimesikia kama eti unakaa na Maria.
Umesikia? Taarifa umezipata wapi? Mbona hakuna mtu yoyote mimi niliyemwambia kwamba nakaa na Maria? We nani amekwambia?
Ah, dada yangu, mbona kama umeshtuka? Au habari hizi zilitakiwa ziwe siri? Duniani hapa dada yangu, na watu wengi wanakujua kwamba ulikuwa unakaa na sisi. Sasa wataacha kuniambia kweli wamemuona yule msichana wa kazi? Ha? Lakini hicho sio kilichonileta hapa, wala upasi kuogopa. Hakuna mtu mwingine nadhani anajua zaidi yangu, nadhani hivyo. Kilichonileta hapa ni kuhusiana na swala la Maria. Nataka tuweze kuzungumza, lakini hii ni siri baina yangu mimi na wewe.
Jose, usitake kuniambia hichi ninachofikiria ndicho kilichotokea. Wewe na Maria mlikuwa na mahusiano katika ile nyumba na umempatia Maria ujauzito. Ama?
Kiukweli sister, sielewi. Hicho ndo kitu nimekuja kuongea na wewe hapa, kwa sababu Maria ameniandikia message akanambia kwamba ana ujauzito wangu, lakini siwezi kuamini kama ule ujauzito ni wa kwangu, kwa sababu siwezi kujua. Hao wasichana wana mambo mengi, labda alitoka nje kakutana na mtu mwingine huko. Kama aliweza kulala na mimi, na maana anaweza akampatia na mtu mwingine. Sikumkuta na usichana wake mimi. Sasa mimi nitamwaminije? Ndo hicho nilichotaka kuongea na wewe. Nitakuomba dada yangu uendelee kumweka hapo nyumbani kwako.
Jose, kama umelala na ule msichana tambua kwamba ni mjamzito na haongopi, kwa sababu Sheryl alienda naye hospitali na aliambiwa kwamba ni mjamzito. Sasa jiandae kubeba majukumu yako kama baba. Unataka mimi nikae naye nyumbani kwangu mpaka lini? Na anakaa anafanya nini? Akipata changamoto pale, mimi nitampeleka wapi? Jose, hebu kuwa mwanaume na ujue kujisimamia mwenyewe. Sasa kama utaendeshwa na mama yako, hilo ni jukumu lako, lakini tambua yule msichana amebeba kiumbe chako tumboni.
Sister, naelewa hilo. Kama kweli atakuwa amebeba kiumbe changu, mimi niko tayari kuweza kukipambania.
Lakini kwa sasa hivi unajua siwezi kumwambia bi mkubwa, kwa sababu kwa jinsi hali ninavyoiona bi mkubwa atapata uchizi ama itakuwa ni balaa zaidi pale nyumbani, kwa sababu mi sielewi pale nyumbani yani pamekaa ki mazingira fulani hivi, yani sijui nikwambiaje dadangu, wewe unaelewa. Na kila mtu ananishtumu mimi kama mtu ambaye niliyekosa kazi, ambaye sitaki kazi, sijui vitu gani, yani mambo yamekuwa mengi dadangu. Ndio maana nataka uendelee kukaa naye, mimi nitatupia chochote kitu nitakachokipata.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini tambua pale mimi nina chumba kimoja tu, sebule, choo, bafu, jiko, hivyo. Kwa hiyo jitahidi, kama utaweza unaweza kumpangia, kama unaweza. Mimi nakupa muda wa miezi 3, alafu umpangie sehemu aweze kukaa, kwa sababu sitoweza kukaa naye pia na Cheryl. Unajua akitokea amekuja sasa kujifungua, atakaa wapi? Eh? Kitanda chenyewe tunacho kimoja tu kikubwa, ndo kinachotusaidia. Si unajua mimi ndo nimeanza maisha.
Nimekuelewa sister, wala hata usijali, lakini nitaomba sasa unifanyie arrangement ili niweze kukutana naye, niweze kuzungumza naye, nijihakikishie kama kweli mimba aliyobeba ni ya kwangu.
Hilo halina shida Jose, mimi nitakutanisha, wala hata usijali. Lakini pia tambua, hamna hata cha kujihakikishia pale. Kama umelala naye, huyo mtoto ni wa kwako, kwa sababu sote tunajua Maria alikuwa atokagi nje eti kwenda kununua chochote. Umesahau mamako alivyokuwa anamweka kama mfungwa.
Yaani madabosi, unajua mimi ninachoshangaa ni namna ambavyo mamako alivyobadilika. Kuna nini kinachoendelea? Yaani kuna picha gani ambalo wanachezea hawa? Tumetoka kazini, tumekuja kumchukua mtu, mara ni mwanga, mara nini, mara ghafla mamako amesema kwamba sijui ameomba msamaha, amesema atabadilika. Yaani nashindwa kuelewa. Kuna vitu ambavyo havieleweki hapo. Jamani, kama amewashinda, mfukuzeni, mfukuzeni asubuhi na mapema, tena ikiwezekana hata usiku wa manane mambo ya mnati.
Kusema la ukweli Erika, hata mimi sijamuelewa mama yangu hivyo alivyosema. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuweza kutusumbua sisi kuweza kuja mpaka hapa nyumbani kuja kuongea na huyo msichana? Lakini pia mamangu mimi ni mtu mwenye huruma sana, atakuwa labda amemhurumia, labda kuna kitu ule msichana ameongea naye kikamwingia mamangu katika moyo, akaona kwa nini amfukuze, bora amwache na kuamua kumfundisha. Ni kitu kizuri, labda hebu tuwapatie muda, na kama iwapo akizingua tena, mimi hata sitomkawishia, tafukuzia hiyo takataka huko.
Jamani matajiri na roho nzuri nyinyi. Yaani ingekuwa ni mtu mwingine, yaani ungekuwa ameshamchubua hata hayo mashavu na asivyosikia. Yaani mimi jifungia naye alivyokuwa na kiburi kwanza. Jamani, msichana na kiburi yule. Kama ningelijua ni kiburi cha namna hii ako nacho, wala hata msingemshauri kwa masuala ya kutafuta kazi, angeka kwa wazazi wake. Na wacha nikwambie, kwa wana shida jamani, wana shida zisizo na kifani. Babake ni mnywa gongo, mamake ndo anateseka, yani naye anauza gongo.
Yawezekana basi yule msichana naye atakuwa anakunywa gongo, ndo maana maruani anakuwa yanampanda, na ndio maana anakuwa anaongea vitu ambavyo hata havieleweki. Sasa hapo nimeelewa. Sasa kwa nini uliniletea watu ambao wanapika pombe haramu? Sisi nyumbani kwetu ni nyumba ya wasomi, nyumba ambayo inakuja watu ambao wanajitambua na kujielewa, wanahitaji mtu ambaye ana confidence na anaweza kujitambua. Tulihitaji msichana ambaye kidogo alikuwa na nidhamu. Sasa huyu chokora ameanza kusumbua mapema.
Ndio maana nikasema kwamba akiwasumbua fukuzieni huko. Mimi nilikuwa namsaidia, nilikuwa namuona namna anavyobeba madumu, nikajua kwamba utosi utabonia ndani, nikaamua kumtoa katika hizo sekeseke, lakini hajataka. Wewe mfukuze tu.
Malimbuko, unajua kwamba Kibwaya amepata kazi na ameenda mjini? Yaani umeshindwa kuniambia Kibwaya amepata kazi na ameenda mjini. Unaona sasa mama yake atakavyotajirika. Huku anafanya biashara, anauza pombe, na huku watoto wake wote wako mjini. Alafu unaniambia dada yako ameshindwa na maisha yetu huko mjini, anasaidiwa na watu kuweza kukaa. Anasaidiwa nini? Kwa nini asitafute kazi nyingine huko mjini? Anaenda kukaa huko kwa watu bila kulipwa kitu chochote. Alafu sisi tutaishije huku kijijini? Si ndio maisha yatakuwa magumu zaidi?
Lakini mama, kila mtu ana bahati yake. Ni kweli Kibwaya ameenda mjini, lakini hiyo kazi alitafutiwa na dada yake na aliniambia kwamba mimi anaenda mjini. Sasa mama, huwezi kusema hivyo. Yawezekana dada si alikuwa anatuma pesa hapa. Kwani mama ulikuwa uweki kitu chochote? Kwa sababu kwa watu kunakuwa na matatizo mengi mama. Hizi kazi za watu za ndani hizi huwezi kuzisemea na huwezi kujua mpaka pale utakapompata mtu ambaye mtaendana.
Sasa kama dada yako huko mjini kumemshinda, itakubidi wewe uende ukapate kazi huko mjini. Haiwezekani mama yake Kibwaya aishi maisha ya starehe alafu mimi nije niishi maisha ya shida. Kwani hapa kijijini mimi ndo nimeandikiwa peke yangu kwamba nitakuwa naishi maisha ya shida? Wanawake wengine watoto zao wanafanya kazi huko mjini na wakienda wanafanikiwa. Eh? Mimi wa kwangu sasa eti ndo kwanza amefukuzwa, amepigwa danadana, na mwingine niko naye hapa hana kazi yoyote. Utaenda huko mjini ukapate kufanya kazi wewe.
Lakini mama, kwa nini unatugeuza sisi kama kitega uchumi? Ni kweli tunaweza kuwa na maisha magumu, lakini hatuna maisha magumu ya hivyo. Tunapata chakula, tunalima. Mama, wewe ukiwa unalima huko mimi sina kusaidiaga kupika ili kuleta chakula. Kwa nini unataka kutugeuza sisi kama mtaji? Huko mjini utaenda wewe unafikiri watu wote huko mjini ni watu wazuri, watu wastaarabu? Mama, mimi naogopa bwana, mimi siendi mjini. Dada alivyokuwa ananihadisia masekeseke ya huko. Ai, mimi siendi mjini, hata dada ameteseka sana, amevumilia.
Hutonipangia ni kitu gani cha kufanya. Kama uende huko mjini utatafuta kazi za kufanya.
Nataka niweze kukukutanisha na mwanasheria ambaye nimepatiwa nguli kabisa katika masuala haya ya sheria. Nataka muweze kukaa na kuweza kuzungumza kuangalia hii kesi ambayo nimefunguliwa na mdogo wangu, kama naweza kushinda, na kama sitoweza kushinda ni bora nikaijua mapema kuliko kupoteza pesa zaidi na kujua namna gani kuweza kutatua changamoto hii kuliko kupata fedhea kama niliyopata kipindi ambacho mke wangu akiwa amemshtaki huyo mdogo wangu.
Lakini nadhani katika ile kesi ya mke wako na mdogo wako, mimi sikufanya makosa yote. Makosa yalifanyika kwa mke wako kuweza kujibu maswali ambayo hakutakiwa kuyajibu na kuweza kuleta hasira katika sehemu ambayo hakutakiwa kuleta hasira. Sasa katika swala hili la kwako, iwapo una document ambazo zimeandikwa majina yako, hiyo itakuwa ni ngumu wewe kushindwa kesi. Utafanikiwa na kuweza kushinda hiyo kesi, lakini kama utakuwa una document ambazo zimeandikwa majina yenu yote, sasa hilo ni changamoto.
Paul, unamaanisha nini unaposema hivyo? Majina yetu yote unamaanisha katika swala zima la mirathi ama kwenye vitu gani?
Ndiyo, nazungumzia kwenye swala la mirathi. Iwapo baba yako aliacha taarifa kwamba mali zigawanywe kwenu nyinyi nyote, alafu kama kuzitumia wewe peke yako, maana yake ni kwamba hata ile faida ambayo umetengeneza, nikimaanisha kampuni hii ama kama una biashara nyingine, itabidi zote ziweze kugaiwa nusu kwa nusu kama maelezo ya babako ambavyo yatakavyokuwa yametoka. Lakini iwapo kama baba yako aliandika ni kitu gani ambacho anataka kupewa huyo mdogo wako, basi atapatiwa kile ambacho tu kiliandikwa katika taarifa za baba yako.
Sawa, nimekuelewa, lakini nikija na dokumenti halisi bila kuja na yale maelezo ambayo mzee aliyatoa, maana yake kwamba hii kesi inashinda asubuhi kabisa, kwa sababu katika maelezo ya mirathi namna ambavyo mzee alitaka vigawanywe ndipo limeandikwa jina la mdogo wangu, lakini katika hizi document za hizo property hakuna jina la mdogo wangu sehemu yoyote. Maana yake ni kwamba hapo nitakuwa nimeshinda kesi moja kwa moja.
Kama una dokumenti tu ambazo zina majina yako, basi hapo utakuwa umeshinda kesi. Kama ulifanikiwa kuzibadilisha na haziko katika majina ya mzee wako, umeshinda kesi moja kwa moja na hakuna pingamizi lolote. Lakini nikushauri pia uweze kuleta hizo document ili niweze kuzitizama, na kama kutakuwa kuna sehemu ambayo labda ina hitilafu, basi nitaweza kukupatia taarifa mapema ujue namna gani ambavyo unaweza kufanya.
Hilo halina shida bwana kaka. Kesho asubuhi na mapema nitakuja na hizo document hapa, kwa sababu ziko tu nyumbani kwangu kwenye safe.
Mama, huyu mzee mtapigana naye vita mpaka lini? Unajua utakuja kumuua huyu eh? Mama, kiri kiri kiri, nyie tayari mmeshakuwa watu wazima mamangu. Ukianguka sasa hivi mamangu, kuunga ni ngumu. Akianguka mzee sasa hivi pia kuunga ni ngumu. Nyie mmekuwa watu wazima, mbona mnagombana kila siku? Yani kama uwanja wa vita. Ina maana kama kungekuwa hakuna hichi chumba ukaja ukalala huku, jana mngemalizana vita. Yani hatupumui mama. Tumeshajua baba ni mimi, ana umimi ndani yake mbinafsi. Sasa unafikiri mama tunaweza kumbadilisha? Jamila, mimi nimechoka. Kama mama yako nimechoka. Hakuna siku napata amani hata siku moja. Mtu anapata pesa, tena pesa nyingi, anaona kuliko mimi niweze kufaidika, ni bora akakae akafaidishe watu ba. Huyo ni mwanaume wa namna gani? Hana huruma hata kidogo. Lakini mimi ninachokipata nakuja kupika hapa, si anakula, anajua kinatoka wapi. Kama ni kwa wanaume wengine. Huyu baba yako nadhani anataka kunichezea akili.
Ananichezea akili. Yaani kwa kweli mimi mwenyewe nimechoka. Haya malumbano ya kila siku mama, mimi nimechoka. Yaani nimechoka kupita maelezo. Na niwaambie tu, nyinyi ndio mnanifanya mpaka yani nikikutana na mtu hata anasema anataka kunioa, yani nikimbie nitake kuvunjika mguu. Sasa maisha gani haya? Maisha unakaa mtu anapiga kelele kila siku. Maisha nyumbani hakuna amani. Eh? Watu wa binafsi, watu wa mama, najua namna unavyochoka na kweli nakuonea huruma. Namuomba Mwenyezi Mungu asije akanipatia mahusiano ama mwanaume kama jinsi ambavyo baba anavyofanya vituko. Sitaki kabisa. Yaani tena unatakiwa uombe na kuvunja hii laana. Kwa sababu mwanangu, ni bora kutokuwa na kitu kuliko kukosa amani kila wakati. Niambie, ni lini nimepata amani mimi? Maisha yangu yote nimekuwa ni mtu ambaye nina changamoto katika kichwa changu. Nasikia wakati mwingine hata kichwa chenyewe kinataka kulipuka. Na baba yako anazidi kuweza kukigeuza kichwa changu kama kichwa ambacho ni kizito. Alikuwa na vipesa anauza duka, lakini hata kulipa tu nauli ya shule ya msingi ambayo ulikuwa unasoma alikuwa hawezi. Ni mpaka mimi nikapiga kibarua niweze kukupa. Sasa umeelewa sasa nilivyokuwa nakwambia baba yako huyu anachojali ni pesa, anakupeleka kwa wanaume wenye pesa ili yeye aweze kutajirika, na wewe hutumia akili, unaenda kata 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 kata. Sasa mwanangu, ni afadhali umejionea na utaendelea kuyaona mengi. Eti mama, umemwambia nini mtoto wako kwamba mimi nimekuomba msamaha? Mimi nikakuomba msamaha wewe? Kibwaya, mimi nimemwagika namna hii nikaja nikakuomba msamaha. Mbona hujamwambia mwanao ukweli kwamba kuna mtoto mmoja katika hii familia, sio bwana huyu ambaye anajua kwamba yeye ni mtoto wake? Mama, unaonekana ulikuwa mwingi. Hebu niambie, kwani huyo mtoto baba yake nani? Lakini atakuwa masikini eh? Usifikiri kwamba kwa sababu nimekuacha kwamba nimekuogopa sana. Hivi unafikiri kwamba hata ungemwambia mume wangu angeweza kukuamini wewe? Mimi nimeishi naye kwa miaka mingapi? Unajua tumeoana kwa miaka mingapi? Hajaamini nguchiro kama wewe. Sasa kwa taarifa yako, mimi nimekuacha kwa sababu nataka ufanye kazi. Nataka ujitume uweze kufanya kazi. Na nataka nikufundishe namna gani ya kupika. Na ukapika vitu ambavyo havieleweki, nitakufukuza. Uwa. Shangazi. Yaani umekaa wewe unanitishia mimi? Mimi sitishiki. Na kama una mipango yako ya siri ya sirini huko, tambua mimi nitaimaliza hiyo mipango. Si nimekwambia mimi na maruani, kichwa changu kina mashetani. Yaani ubongo wangu mimi tayari umeshajua wewe unawaza kitu gani. Alafu mwanamke wewe unaonekana wewe mshirikina. Yaani unapenda kuwaita wenzako washirikina, lakini kichwani kwangu mimi maruani ananiambia wewe mwanamke una shida. Eh? Wewe yange yange wewe. Sasa mama, sikiza nikwambie, katika ufanyaji kazi hapa, mimi sitaki kuanza kupewa kazi kama mzigo. Na pesa yangu sitaki shilingi 60,000, nataka unilipe laki. Nyumba kubwa hii. 100,000. Hiyo 100,000 unaifanyia nini? Umesikia kuna miti ya kupuputisha pesa hapa? Kwa kazi gani unazozifanya? Wewe ulishawahi kukaa kwenye nyumba kama hii? Unapatiwa mpaka hewa safi. Eh? Alafu unataka 100,000. Shilingi 60,000 ndio ambayo inakufaa wewe mfanyakazi wa ndani. Wewe mama, nitakwambia mara ngapi? 60,000 hiyo wewe utaichukua. Mimi nataka 100,000. Na nakwambia tena, 100,000 iliyosimama, bendera chuma, mlingoti chuma, itikisiki. We jumba lote hili bado ukaning'oleshe majani kwenye magadeni huko. Na ukiangalia kazi nyingine tutakuwa tunafanya pamoja. Umesikia wewe? Hutaki kulala wewe, utakufa mapema. Mimi nataka nikuone ukiwa unaishi unateseka. Wewe si una roho mbaya? Wenye roho mbaya kama wewe tupo. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba mume wako mimi hatoniamini, hey, jichanganye tu kidogo. Maruani mashetani yangu ameshaniambia, yani wala kuona ukiwa umefukuzwa, umebeba kibegi, huyo unaondoka. Usije ukaniletee mashetani ya kwenu. Na hayo maruani yaambie hapa hayana nafasi.
Kiriki mimi nimekaa nikaona tunagombana bila kuwa na msingi wowote. Nikaona nikae tuweze kuongea mke wangu kama mtu na mume wake. Unajua lile tukio lilivyotokea ni kama Mungu alikuwa ananionya niweze kuachana na hizi pombe haramu. Ni kama alikuwa ananiambia kwamba maini yangu yamepapasuka, yametaka kupasuka huko tumboni. Sasa mke wangu, nimekaa hapa nyumbani, unajua nimejikunyata, nikaona sasa nitakuja kufia hapa. Na kwa kuwa wewe unafanyaga biashara, nilikuwa nataka tutafute kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya ili chakula hapa nyumbani kisiwe cha shida.
Ashukuriwe Mungu ambaye uliangukia huko makaburini.
Sasa si unaona umebadilika mwenyewe. Ungekuja kujifia huko, wangekupiga wakuue. Haya, niambie, unataka tufanye nini? Kwa sababu hiyo sauti unayoitoa leo nilikuwa naisubiri kwa miaka 30, imekuja kutoka leo. Tokea umenioa mimi tumeanza kuishi wote pamoja. Madani umekuwa ni mwanaume ambaye unasababisha tu matatizo katika maisha yangu. Lakini leo umeamua kusimama kama baba katika familia. Haya, niambie, unataka tufanye nini?
Leo siko hapa kwa ajili ya ugomvi. Nataka tuweze kuingia katika suala zima la kilimo. Unajua kilimo ni uti wa mgongo na tunaweza kupiga vibarua. Hiyo haihitaji hata tuweze kuwa na mtaji. Nimefikiria kitu ambacho tutaweza mimi na wewe kuweka nguvu, tukalima mashamba ya watu kama makobota, tukaweza kupata pesa na kuweza kuendeleza maisha yetu. Sasa hivi watoto wetu hawapo hapa, hatujui huko mjini walikoenda watafanikiwa ama hawatofanikiwa. Eric ametangulia huko siku nyingi, lakini anaonekana hako kamshahara anakopata hakamtoshi.
Achana na masuala ya Erika. Erika yule ni mtoto wako, ni mjinga kupita maelezo. Ni mjinga. Anajidai kwamba yeye ni mtu ambaye hayuko nacho. Sijui hata mabosi wake ukuta amewambia hata mshahara hutaki. Kwa sababu ya ujinga wake. Ananiambia mimi amenipa mtaji wa gongo. Mtu unampa mtu shilingi 30,000. Miaka yote ameenda mjini. Huyo si sawasawa na mtu tu ambaye alipoteaga huko. Haya, kuna shamba la Mama Amina anataka lilimwe. Nilikuwa nimechukua kibarua robo. Sasa tunaweza hata kuchukua nusu au kizima tukashirikiana.
Hapo kwa Mama Amina, lakini hatoagi pesa ya maana, anatoaga yani mkono wake kidogo umenyong'onyea.
Hatoagi pesa maana na wewe madani umejaribu. Wewe unataka kulima, si uti wa mgongo? Twende ukachimbike huo uti wa mgongo. Bosi wangu, mtoto wa bosi. Unaitwa nani baba? Nisamehe. Unajua siku zile nilivyokuwa naongea na wewe, kiukweli nilikuwa sijakuangalia vizuri. Yaani kama unaoshewa maziwa. Nisamehe bosi wangu, unajua tena mdomo ulipinduka. Nikawa naongea tu vile ambavyo nilidhani naongea maruani tena, mtu akawa ashanipanda. Yaani kichwani huku nina wadudu. Na wadudu kuna wakati wanatetemeka wadudu wanakuja kunifanya mimi nakuwa naongea vitu ambavyo havipo. Bosi nisamehe mimi, nisamehe sana.
Wewe tena unaniuliza mimi maswali? Mimi mlinzi wa getini, bosi wako wapi? Alafu wewe ulikuwa umekuja kunyanyuliwa kama kimondo. Vipi tena bado huko huku nyumbani? Ina maana haujaondoka? Si nimesikia wewe umemtishia mama? Eh? Uwe mpango wako ni upi? Umekuja hapa kufanya nini? Nani kakutuma? Maanake unaonekana una ujasiri wa hali ya juu. Sio mtu ambaye ametoka huko alikotoka akaja kufanya kazi.
Najua umekasirika kutokana na kile nilichokifanya, ndio maana nimeomba msamaha. We bosi bwana, sifanye hivyo. Na kuhusiana na mimi na mama yako, eti mama yako anataka kunifukuza kwa kupika chapati. Mimi nipika chapati? Sasa mimi sijawahi kupika chapati, kanipauka akaniambia nipike chapati, sijui mnakula chapati na roast. Kweli nikapika chapati. Kila chapati nayoipika nashangaa kitu kinakuwa kama kuni. Nikipika nyingine kama mbao. Mwisho nikaona mbona anapika silaha. Mbona unanicheka tena bosi jamani? Nilikuwa sijui kweli kupika chapati. Kweli nikatoa vitu vya ajabu. Ile chapati kama silaha. Unafikiri nakwambia kwa uongo kweli? Mama yako angekuwa hajazitupa ningekuja kukuonyesha. Yaani nikikukata nalo mbao moja unapasuka uso. Mimi mwenyewe sijui nilikuwa napika vitu gani. Maanake hata mkate wa Yesu hauko namna ile. Chapati ukigonga chini inalia kala kala kala.
Yaani wewe bwana, ama kweli hii nyumba sasa hivi imepata mfanyakazi. Sasa nisikilize nikwambie, kamatia hapo hapo, na ikiwezekana tingisha bi mkubwa vile inavyowezekana. Wakikufukuza pandisha mapepo, umesikia? Mapepo yapande juu. Na mimi nitakuwa nakutupia tupia visenti 5 hapo ili upandishe mapepo vizuri, au unasemaje?
Helen, nataka kufanya mabadiliko kidogo katika hii ofisi. Nataka kuanzia sasa hivi niweze kuandaa dokumenti ambayo nitakutumia uweze kuisaini. Swala la kuajiri nitalichukua mimi mwenyewe katika hii kampuni kwa sababu najua ni mtu wa namna gani ambaye namtaka.
Lakini baba, kazi hiyo mimi si ndo huwa naifanya? Na kila mtu anajua katika hiyo ofisi mimi ndo huwa nafanya kazi hiyo. Sasa inakuwaje wewe mkurugenzi Badala ya kudili na masuala ya kikurugenzi unakuja tena kuajiri watu. Baba, hiyo ni kazi yangu na sijasema kwamba nimezidiwa. Naipenda hiyo kazi na mimi najua namna gani ya kuweza kuishi na hao wafanyakazi na nani ambaye anafaa katika kazi.
Kwa hiyo unafikiri kwamba wewe unaweza kujua hiyo kazi kuliko mimi? Mimi ni kiongozi wa hii kampuni. Naijua hii kampuni kuliko unavyojua wewe. Najua ni wapi ambapo kuna mapengo panahitajika paweze kuzibwa. Wewe unaweza kwa upaoni. Na sio kwamba nakuchukulia kazi zote. Napunguza baadhi ya majukumu kwako na kuweza kuyaleta kwenye meza yangu, sio kwamba naajiri mtu mwingine kwenye meza yangu, kwa sababu kuna quality ambazo mimi nazitaka bado sijazipata. Nataka ufanyeni kazi.
I think daddy, kuna kitu ambacho labda unajaribu kukificha, hutaki kuniambia, lakini mimi najua kabisa mimi ni perfect kwa hiyo kazi, kwa sababu wewe muda mwingi unakaa ofisini kwako kama mkurugenzi na kuweza kupanga majukumu mengine ya kikurugenzi, lakini mimi naishi na hawa wafanyakazi, najua kila mmoja na madhaifu yake, na nilikuambia hili mapema baba. Unaona sasa, kuna watu kama hawa kina Ramlitha wanafanya kazi kwa mazoea na hawajitumi. Ni nani aliyewaajiri? Ni wewe baba. Angalia watu ambao mimi nimewaajiri, they work very hard